Ubelgiji yasema kuzitumia mali za Russia zilizozuiwa kwa ajili ya kuijenga upya Ukraine si halali kisheria. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji amesema si halali kisheria kutumia mali za Russia zilizozuiliwa kwa ajili ya kuijenga upya Ukraine. Nchi za Magharibi hasa Marekani zinajaribu kudhoofisha mfumo wa uchumi wa Russia kwa kushadidisha vikwazo, kuzuia na kupora mali za nchi hiyo kwa kisingizio cha vita vya Ukraine ambavyo hadi sasa vimekuwa na matokeo kinyume na yaliyotarajiwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Hadja Lahbib amesisitiza kuwa kuzitumia mali za Russia zilizozuiwa katika nchi za Magharibi kwa ajili ya kuikarabati Ukraine hakuendani na utaratibu wa kisheria. Hata hivyo, Lahbib amedai kuwa utumiaji wa mali zilizozuiwa za Russia kwa ajili ya ujenzi mpya wa Ukraine ni wazo la kuvutia, na akaongezea kwa kusema Ubelgiji imezuia kiwango kikubwa cha mali za Russia. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji amesema tunazo euro bilioni 50 za mali za Russia zilizozuiliwa. Kabla ya hapo, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov alisema kuzihamishia Ukraine mali za Russia au za raia wa Russia zilizozuiliwa ni sawa na wizi. Umoja wa Ulaya na washirika wake katika kundi la nchi saba tajiri wamezuia karibu euro bilioni 300 sawa na dola bilioni 311 akiba ya benki kuu ya Russia. Aidha, karibu euro bilioni 19 mali za wafanyabiashara na wajasiriamali wa Russia waliowekewa vikwazo ziko mikononi mwa Umoja wa Ulaya. Makadirio haya hayajakamilika na mali hizo ziko katika hali na mazingira yasiyojulikana na hivi sasa haziwezi kusambazwa wala kutumiwa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Andrei Yermak, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, na mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan walijadili siku ya Jumatatu hatua za kuimarisha ulinzi wa miundombinu muhimu ya Ukraine pamoja na silaha na vifaa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Ofisi ya rais wa Ukraine imesema. Andrei Yermak alimweleza mshirika wake kuhusu hali ya sasa kwenye mstari wa mbele na kazi zinazokabili ulinzi wa Ukraine. Umuhimu wa kulipatia jeshi la Ukraine silaha na vifaa ulibainishwa. Pande hizo pia ziliendelea na majadiliano juu ya jinsi ya kuimarisha ulinzi wa miundombinu muhimu na kuhakikisha usalama wa nishati ya Ukraine, ofisi ilisema kwenye tovuti yake. Yermak na Sullivan pia walijadili fomula ya amani, pendekezo lililotolewa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na vikwazo dhidi ya Russia. Kwingineko, nchi za magharibi zinaweza kuelekea kwenye mkwamo wa janga bora zaidi kwa Ukraine. Sherelle Jacobs, mkuu wa maoni ya mtandaoni katika The Daily Telegraph, anaandika Jumatatu usiku. Anaona mafanikio madhubuti ya Urusi katika majira ya kuchipua kama hali mbadala. Wasomi wa magharibi wanadhani kwamba ushindi kwa Ukraine ni lazima na upo karibu. Ukweli ni kwamba Ukraine inazidi kwa mguu nyuma. Jitihada za nchi za magharibi kudhoofisha uchumi wa Urusi hazijafanya kazi kabisa. Kwa hivyo mapigano yanaweza kuendelea kwa miaka na pande zote mbili zikiwa zimedhamiriwa. Jacobs anasema.
Meanwhile, European countries are facing increasing economic and social challenges.
Jacobs anasema wakati huo huo, nchi za Ulaya zinakabiliwa na changamoto zinazoongezeka za kiuchumi na kijamii. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Naibu mwakilishi wa kwanza wa kudumu wa shirikisho la Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema Jumatatu katika mahojiano na waandishi wa habari wa Marekani Kim Iversen kwamba NATO na nchi za Magharibi kimsingi zinahusika katika mzozo wa Ukraine, lakini sio mistari yote nyekundu bado imevuka. Nikimnukuu anasema,
We are sending more and more signal that, well, of course, some red lines have been crossed, but maybe the most red of them have not yet been crossed. When you deal with a nuclear power like Russia, you have to calculate all the possibilities if you want to escalate the war further and further on.
kwa tafsiri isiyo rasmi anasema tunatuma ishara zaidi na zaidi kwamba bila shaka baadhi ya mistari nyekundu imevuka, lakini labda nyekundu zaidi bado haijavuka. Unaposhughulika na nguvu za nyuklia kama za Urusi, unapaswa kuhesabu uwezekano wote ikiwa unataka kuzidisha vita zaidi na zaidi, Polyanskiy alisema wakati wa mahojiano ambayo yalitumwa kwa Rumbo. Alisema kutuma silaha nyingi za magharibi kwa Ukraine hakutabadilisha sana matokeo ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi, lakini kuvuka kwa mistari nyekundu kunaongeza hatari ya kuhusika moja kwa moja kwa magharibi katika mzozo wa Ukraine. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, anasema Urusi haitaki vita vya moja kwa moja na muungano wa Atlantic ya Kaskazini na NATO inasema hivyo hivyo.
Kingine anasema,
In reality, it's not only weapons that are being supplied. There are specialists who are in Ukraine to deal with these weapons, because a lot of weapons can be operated without Western specialists being near them.
Kwa kweli sio tu silaha zinazotolewa, kuna wataalamu ambao wako Ukraine kushughulikia silaha hizi, kwa sababu silaha nyingi haziwezi kuendeshwa bila wataalamu wa magharibi kuwa karibu nao. Polyanskiy alisema Marekani
is directly involved in the operation planning by Ukraine military, and NATO countries are also providing satellite intelligence information. NATO is de facto fighting in Ukraine. Maybe NATO armies are not there massively, but they are private military companies, they are counselors, there are a lot of mercenaries who are being killed and who are being captured.
Kwa tafsiri, Polyanskiy alisema Marekani inahusika moja kwa moja katika upangaji wa operesheni ya jeshi la Ukraine na nchi za NATO pia zinatoa taarifa za kijasusi za satellite. NATO ni mapigano ya kweli nchini Ukraine. Labda majeshi ya NATO hayapo kwa wingi, lakini kuna makampuni ya kijeshi ya kibinafsi, kuna washauri wengi ambao wanauawa na ambao wanatekwa, mwanadiplomasia huyu alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.